Asante sana. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga atafuatiwa na Mheshimiwa Shally Josepha Raymond. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya bajeti ya mwaka 22/23. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kuweza kusimama hapa nami nikiwa mmoja katika wachangiaji siku ya leo. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite zaidi kwenye hotuba hii ya bajeti, hasa kwenye masuala machache ambayo nitaweza kuzungumza kutokana na muda. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 51 kwenye vishikwambi vyetu kwenye para ya 61, Mheshimiwa Waziri, wananchi wanaotoka sana ya watu, za mimba za utotoni, asilimia 43 katika mkoa wa Tabora mpaka sasa kwa mujibu wa takwimu ndivyo inavyosoma, ikiongozwa na mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Spika, kwanza mkoa wetu ni mkoa ambao uko pembezoni. Lakini wakati Mheshimiwa Waziri akisema kwenye hotuba yake, amesema kwamba ili kukabiliana na mimba za utotoni serikali itaendelea kujenga mabweni kwenye maeneo hatari kwa watoto wa kike. Mheshimiwa Spika, hii haiwezi kuwa tiba ya kupunguza mimba za utotoni hasa kwenye mikoa yetu. Ninapokuambia asilimia 43, Mheshimiwa Spika, ni asilimia kubwa sana na tunaathirika sana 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 sana. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Tabora, mimi natokea manispaa ya Tabora na ndio halmashauri yangu. Mheshimiwa Spika, pale tuna kata za mjini, kuna kata za vijijini. Umbali peke yake wa shule anayotoka mtoto kutoka nyumbani kwao mpaka kufata shule, hiyo peke yake inachangia kwa kiwango kikubwa watoto wetu hapa katikati kupata changamoto na kupata vishawishi vikubwa sana mpaka kupelekea watoto wetu kupata ujauzito wakiwa na umri mdogo sana. Tabora, Mheshimiwa Spika, mtoto ana miaka 12, ana miaka 13, ana miaka 14, unakuta ni mjamzito. Inaumiza sana. Na kama unavyofahamu, sasa hivi watoto wetu akifika darasa la 4 amekuwa, akifika darasa la 5 mtoto ameshakuwa mwanamwari. Na akishakuwa mwanamwari ni lazima, Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa mimba kwa mtoto huyu ni rahisi. Hatua mbele zaidi ya kutoa elimu, tunaomba sana elimu itolewe ya kutosha ili kuweza kunusuru vizazi vyetu. Hali ni mbaya sana. Hao watoto mpaka kufikia kupelekwa huku kwenye bweni, tayari mtoto ameshaharibika huku kwa sababu ya mazingira peke yake ya elimu wanayopata watoto wetu. Kwanza ni mbali na maeneo wanayoishi. Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano mmoja. Tuna kata moja iko vijijini, inaitwa kata ya Ifucha. Kata ile upande mmoja inapakana na bwawa la Kazima, upande mwingine inapakana na kata nyingine ya Ndevelwa. Shule ambayo watoto hawa anayetoka upande huu na upande huu iko hapa katikati. Mheshimiwa Spika, mwendo ni mrefu kweli kweli mpaka mtoto aende akafikie ile shule. Hapa katikati anakumbana na changamoto nyingi sana za vijana wenye ushawishi, na matokeo yake hali ya watoto wetu kupata mimba wakiwa bado na umri mdogo ni changamoto kubwa sana. Niombe sana serikali katika bajeti hii, badala ya kufikiria kujenga mabweni, fikirieni kutusaidia kuwapa elimu sisi wazazi pamoja na watoto wetu ili kuondokana na changamoto hii ya mimba za utotoni. Mheshimiwa Spika, hii ni mikoa ambayo wananchi wetu uchumi wao ni mdogo sana. Yaani hawana uwezo mkubwa kiasi kwamba mtu akishaambiwa shilingi 1000, shilingi 500 akinunuliwa chips, mtoto anaingia kwenye majaribu hayo, na mwisho wa siku tunaendelea kuwa na kizazi ambacho hakina elimu na matokeo yake mtoto kuweza kuzaa mtoto mwenzie. Mheshimiwa Spika, ningeomba sana serikali iliangalie hili na iweze kuliangalia jukumu hili. Ni jukumu kubwa kwa serikali, lakini hata sisi wazazi ambao tunasaidia kuhakikisha kwamba jamii yetu inajua athari za mimba za utotoni. Mheshimiwa Spika, niangalie katika ukurasa wa 150 kwenye vishikwambi vyetu. Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu kufuta kifungu cha mamlaka ya mawasiliano TCRA. Mheshimiwa Spika, TCRA ina majukumu yake, Lakini na TBS ina majukumu yake tena mengi na mazito. Mheshimiwa Spika, kazi ya TBS tunafahamu ni kuangalia ubora wa bidhaa zilizoko nchini na zinazoingizwa kutoka nchini. Lakini TCRA ni kwenye masuala ya mawasiliano. Huu ubora ambao Mheshimiwa Waziri ameuzungumza anaohitaji ambao uondolewe kutoka TCRA upelekwe TBS ni ubora wa aina gani? Ni ubora wa mawasiliano ambao tunahitaji kuyapata ama ni ubora wa aina gani? Mheshimiwa Waziri hajaweka wazi, amesema tu kwamba anafuta hiki kifungu, lakini akumbuke kwamba vipo vifungu pia ambavyo tuliviweka sisi wenyewe, lakini pia ni makubaliano ya kimataifa kwenye hivi vifungu. Mheshimiwa Spika, vipo. Je, hivi vifungu ameviangalia vinaitaka nini TCRA na vinataka TCRA ifanye nini ili kuweza kuboresha mawasiliano ya kitaifa na kimataifa? Mheshimiwa Spika, ni sawa na kuna eneo lingine hapa wakati napitia amesema kwamba hata pamba sasa itakuwa inaangaliwa na nyuzi ambazo tayari zimekwisha tengenezwa. Wao wanatakiwa waangalie ubora wa ile mali ambayo tayari inakwenda kwa mlaji na sio kuangalia mkulima amelima nini. Zile ni kazi za watu wengine, na hii itakuja kuleta changamoto baina ya taasisi na taasisi, kuweza kukuta kunakuwa kuna migongano na mwisho wa siku inakwenda kuathiri wananchi wetu kwenye TBS. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi nizungumze kidogo kuhusiana na swala la utalii. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba na mimi nimpongeze Rais wetu Mama Samia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhusiana na hili swala la Royal Tour ambalo wabunge tumekuwa tukilipigia kelele muda mrefu kwamba tunahitaji kutangaza utalii wetu, tunahitaji utalii wetu ujulikane. Leo mama ameshafanya kazi yake, ameshamaliza. Sasa kazi ni kwetu sisi kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa kufanyika utekelezaji yanafanyika. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati ya maliasili na utalii. Bado kuna changamoto kubwa sana hususan kwa hawa wawekezaji kwenye masuala ya utalii. Mheshimiwa Spika, wana changamoto nyingi sana. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba inakutana na hawa wawekezaji tuliopo nao ndani kabla hatujaamua kwenda kutafuta wawekezaji wengine ili waje kuwekeza hapa? Kwa sababu hawa walioko ndani wenyewe, Mheshimiwa Spika, wageni wanapokuja wakiondoka hawarudi tena, shida ni nini? Wapi kuna changamoto? Nini kifanyike? Lakini je, hawa wawekezaji ambao wako kwenye hii sekta ya utalii tumewaandalia mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwenye mazingira mazuri? Lakini tatu, hii Royal Tour inaenda kutotoa. Hapa sasa hivi tunasema tu kwamba Royal Tour tayari, Royal Tour bado. Hawa ni wageni ambao wamekuja kwenye mwaka huu ambao walikuwa wameweka booking. Royal Tour kuanzia mwakani. Tumejiandaa namna gani kuhakikisha tunapokea hawa wageni? Lakini je, baada ya kuwapokea tumejiandaa namna gani kuhakikisha hawa wageni wanarudi? Je, serikali kupitia Wizara ya Utalii inafanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba tunaleta wageni wapya, lakini hata wale waliokuja na wenyewe wanaendelea kurudi katika nchi yetu? Kwa ni shauri sana serikali, badala ya kuangalia tunahitaji wawekezaji wengine, tuanze kuangalia wawekezaji wetu wa ndani ili tuweze kuwasaidia changamoto zao, na baada ya hapo hata hao wengine wa nje watakuja, kwa sababu kuna mazingira rafiki ya uwekezaji kwenye sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nizungumze kwenye hii 10%. Mheshimiwa Spika, hii 10% mimi nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii 5% anayofikiria kuichukua iache tu, kwa sababu hata hiyo 10 yenyewe tunachosema sisi waheshimiwa wabunge haitoshi. Na haitoshi kwa sababu tumetofautiana halmashauri zetu kimapato. Mimi natokea halmashauri ya Tabora mjini, lakini huwezi kuamini sisi tunashindwa mapato na halmashauri ya Kaliua. Na sisi pale Tabora mjini ndio tuna wamachinga wengi kuliko halmashauri ya Kaliua. Kwa hiyo ukimchukulia 5% huyu mtu wa Tabora mjini, ina maana 5% inayobaki haiwezi kusaidia hata wale wamama na vijana na watu wenye ulemavu ambao tunategemea kwamba hizi fedha zinawasaidia. Nilitamani sana Mheshimiwa Waziri hawa Kina mama wetu, lakini pia na vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Chonde chonde, Mheshimiwa Waziri, acha hiyo hela 5% hiyo iache, tuendelee na asilimia zetu 10. Lete sheria, tafuteni utaratibu mzuri wa kuhakikisha tunasaidia wamachinga waweze kupata maeneo yao. Tunao wamachinga wengi, lakini mwisho wa siku tutafute utaratibu mwingine, lakini sio kuchepua hela ambazo tayari tulishakubaliana nazo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusiana na swala zima la hizi nywele bandia. Mheshimiwa Spika, mimi nilitaka nipate ufahamu. Serikali imefanya tathmini ya kugundua kwamba, lakini je, katika hivyo viwanda ni viwanda vingapi vinavyotengeneza quality? Yani nywele ile nzuri ambayo hata mtu ukivaa unaonekana umevaa umependeza. Ni viwanda vingapi ambavyo vinafanya hiyo kazi? Kwa sababu unaweza ukasema kwamba unataka kulinda viwanda vya ndani, lakini ndio ukaenda kuviua kabisa kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa. Leo Mheshimiwa Spika, mimi nafanya biashara ya nywele, nina uamuzi niuze nywele za kutoka nchini kwangu ama niuze nywele za kutoka nje ya nchi. Lakini tufahamu Mheshimiwa Spika, hii biashara ya nywele inafanywa na kina mama wenzetu. Wapo wakina dada ambao wanaishi maisha yao kwa kutegemea hii biashara ya nywele, lakini wanalipa kodi ya serikali. Hawajawahi kukwepa kodi hata siku moja. Mimi ni mdau mmoja wapo na declare kwamba na mimi navaa. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, hichi nilichokivaa mimi kinaweza kikawa tofauti na kitu alichokivaa mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukavaa wigi ukajikuta ukitoka hapa mtu anashangaa, hii yule dada ni mbunge kweli? Lakini unavaa wigi unapendeza mpaka kila mtu anakuuliza. Sasa ndio quality zinakwenda namna hiyo. Je, sisi wa Tanzania kwenye viwanda vyetu tayari tuko tayari kutengeneza wigi ambazo hata nikija dukani nasema hii nitavaa nitapendeza? Hebu tuwaache hawa kina dada, Kina dada ambao wanafanya hizi biashara wamekuwa maarufu sana. Wewe wakina Luluzi, wakina Lelu, wakina nani, wanatengeneza nywele, wanaleta nywele nzuri ambazo kila mmoja anatamani aweze kuvaa na aweze kupendeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, nimuombe Mheshimiwa Waziri, hii ni sekta muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo ningeomba sana atusaidie angalau kidogo kuacha ile kodi jinsi ilivyo, wanawake wenzetu waendelee kufanya biashara na waweze kufanya vizuri. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa.